Nataka nikutajie stages tatu ambazo mwanadamu anapitia kulingana na master plan ya Mungu, lakini yeye mwenyewe hana habari. Na ndio unaona Kenya tuko na Wakenya population milioni 50 karibu na mbili sasa, lakini namba kubwa ni maskini. Tanzania sitaki kusema na nguvu, ni kama muko milioni 62, muko mbele yetu na 10, lakini namba kubwa maskini, maskini. Kwa hivyo kile ambacho nataka kutaja kwa hapa kwa haraka ni kwamba kuna watu walioko miaka stage number 1 ni miaka 20 mpaka 35. Na hata hapa kanisani, hebu kama uko miaka 20, sio ya kuoana, ya kuzaliwa 20 mpaka 35, hapo katikati, hebu simama ndio nikutajie mambo matatu yako. Usisumbuke, usiwe na uoga, hamshindani na mtu na hakuna aibu, maana ukiangalia ni zaidi ya nusu ya kanisa 20 to 35 ndio hawa. Ukiwa umesimama katika hii stage, wanaitwa the young generation, ndio the Gen Zs huko kwetu. They are very good in some activities. Ni watu ambao ni very active. Ukitaka wafanye kazi wanafanya kwa umoja, and they are united in most cases. Na hata kama ni kutembea wataenda mbali. Ukiwaonyesha kazi nzuri wataifanya kwa uzuri, na ukiwaonyesha mbaya wataifanya mbaya sana mpaka uomboleze. Na ukitaka kujua, uliza hii rika ambayo iko kwetu Kenya, uone walipojaa mjini Nairobi na wakipanga wakaingia mpaka parliament na wakaenda wakitaka kwenda State House. Wanaitwa Gen Zs, ambayo ni stage ya watu wa aina gani? Wa mambo matatu. Number one, they have time. Hawa Gen Zs wa miaka 20 mpaka 35 wako na muda, they have time. Number two, they have energy. Wako na uwezo, wako na uwezo wa kufanya, maana wangali young, lakini kasoro, they have no money, hawana pesa. Kwa hivyo unasikia nimesema hawana pesa, wakaketi. Hebu mketi hata sasa, hawana pesa. Ni katika maisha ya mwanadamu, sisi wote tuko hivyo. Ni kuanza, wanaanza kutafuta pesa, wanaanza kuanza maisha, wanaanza hata kama ni biashara, kila kitu wanafanya wanaanza, na kusoma wanaendelea. Na katika master plan ya Mungu lazima ugrow. Katoto kanazaliwa, kanashikwa na ugonjwa unaitwa grow up. You grow up. Na mpaka hapa wakifika hii stage, you continue growing, ugonjwa wenyewe, na hutapata dawa mahali popote, haipo, maana lazima you continue growing, uendelee kukua. Inatoka upande moja inaingia upande mwingine, itabadilishwa hiyo jina growing mpaka mahali fulani. For now tunasema you grow up. Inafika mahali unaambiwa you grow to maturity, na ndio miaka 30, miaka stage ya pili ni 36 mpaka 55. Kama uko katikati ya miaka 36 mpaka 55 na uko hapa, tafadhali simama. Utaweza kuona tofauti ya wale waliosimama mbele na wale wamesimama sasa. Ukipima hivi utagundua sio wengi kama wale walikuwa wamesimama. Wale walikuwa wanasimama, they were growing. Lakini sasa hawa ambao wamesimama wana grow, wale walikuwa wana grow na wanaendelea, they were growing up.
Lakini hii stage ya hawa ambao ni 36 mpaka 55, they have grown to maturity. Na watu hawa vile wanavyokuwa described ni kwamba they have energy. Hawa wako na nguvu and they have money. Hata ukiangalia vile wamevaa na uone uzito wa mwili, wengine wameanza kuchukua weight ya aina fulani. Hiyo weight si ya kutafuta kazi, wako nayo, na biashara wako nazo, pesa wako nazo. They have energy, they have money vile walivyo, but they don't have time, hawana saa. Kasoro kubwa ya hili kundi ambalo limesimama ni kwamba wana pesa na wana energy, lakini hatari hawana saa. Wale walisimama mbele wana muda wa kutosha na wana energy kama hawa, shida yao hawana pesa. Hawa wako na pesa, hawa wote, angalia vile wamesimama, wako na pesa, wameajiriwa wengine, wengine wanafanya biashara, shida yao hawana saa, hawana saa. Wanachukua appointments nyingi, hawatimizi na sikupenda. Simu zao, hata wengine wana simu mbili, maana moja haimtoshi. Wana simu mbili, simu zao zimejaa majina ya watu, na utashangaa kuna majina zaidi ya 100 hawajawapigia simu, hawajaongea miezi 6. Wanabeba tu mizigo ya majina ya watu, hakuna kuongea nao, saa haipo. Watu hao unaona wamesimama, wengi wao hurara wamechelewa hawa. Wengine wao hufika nyumbani wamechelewa, na wanaume wanafika nyumbani wakati watoto wao wamelala. Hata wanapofundishwa katika familia, omba na watoto, muimbe nyimbo, si hawa, maana saa haipo, they have no time. Na ajabu, tuseme tu kwa ufupi, hata mkiketi chini sasa msichoke, kwa sababu already hamuna muda hata wa kusimama. Ni kwamba they always sleep late, they travel a lot. Hawa wanasafiri sana, they travel a lot due to their jobs and businesses. Na ajabu, it is this stage most families do separate. Katika stage hii ya pili wana separate na unakuta wana divorce, na mara nyingi wana quarrel, na mara nyingi hawaongei mume na mke mezani, maana hawana saa, wanaongea bedroom, school fees bedroom, kila kitu nyumba inajengwa bedroom, matatizo yao bedroom, na wakikosana wanakoseana na wanakosana wenyewe huko bedroom, na mtu anarara mmoja akielekea west, mwingine akielekea east. Na hiyo ni kawaida ya watu katika stage hii. Na ajabu ni kwamba ni katika hii stage wengi wao ambao wanaerefuka, they erect their retirement home. Katika stage hii ndio mtu anajenga nyumba mahali atastaafu. Ukichelewa kujenga kutoka 36 to 55, ukichelewa kujenga utastaafu, lakini nitakuelezea hapo mbele. Ni katika hii stage watoto wanasoma, unajenga nyumba, wazazi wako kama wako hai ni wagonjwa, na wewe umechoka, unabeba mizigo, na hii ndio stage inaitwa the donkey life. Unaishi maisha ya punda, na hakuna wakati utaona punda wakicheza kana kwamba wanacheza huko nje, hawana saa. Punda anakaa amekasirika saa zote, amebeba mizigo, hana saa, hana raha. Kwa hivyo stage hii ambayo wazazi wako walio hai ni wagonjwa na wewe umechoka, na shule iko hapa, unalipa karo ya juu, na watoto kwa bahati nzuri ama mbaya uliamua kujaza duniani ukajaza jikoni, unakuta matatizo, watoto ni watano, Na sisi wa Afrika tuko na extended families, tunalete wale wa mahali umeoa wa kutoka kwa the in-laws na wengine your siblings, ndugu zako, baba labda alikufa, ndio wamekuja wote wanajazana. Waafrika tunakaa na familia iko na extended families, kimuzigo kingine ambacho hukupanga, na mlipokuwa mnaoana hamuku budget for this. Kwa hivyo ndio unaona watu wakiwa katika hiyo stage, hata saa ya kukaa pamoja, hata saa ya kwenda nje, kwenda labda outing, ili mkae mule pamoja, mcheke, haipo. Na ndio utaona mwanaume hata akikaa sura yake inakaa kama mbaya, na si mbaya, ni mizigo na mawazo. Hata hivi ninavyokueleza, umeanza kuangalia ile mizigo huko nayo na matatizo hiyo, ndio hao. Halafu ndio unakuta hakutimiza ile ahadi. You need to plan for your settlement. Stage ya tatu, kuna mahali nataka kuwaelekeza. Stage ya tatu ni 56 mpaka 140. Kama kuna mtu ana hiyo miaka, the oldest person in this world ako na 123 now, na yeye ni mama na yuko Kenya, ako katika Guinness Book of Record. Kama wale ambao muko above 56, sio lazima mpaka 100, bora uko na 56 and above, hebu simameni. Miaka 56 kwenda juu, simama. Miaka 56 kwenda juu, simama. Ukiangalia ni wachache ndio hao. Miaka 56 kwenda juu ni wachache ndio hao, ni wachache. Tulianza na the first group wengi, hao wengine wakafuata wengi. Hawa ni wachache. Hawa wako na nini? They have time, wako na muda. Ukimuhitaji wanapatikana, hawa hupatikana. Wako na muda, they have time. Hata waite semina ama baraza ya kanisa mchana saa 7, hawa watapatikana kwa sababu wamestaafu, na wale wajastaafu wana kazi zao. Number 2, they have money, wana pesa. Hata uangalie hiyo size ya watu, uangalia kila mtu size ya watu, hata uangalie kuvaa kwake, uone unene wa mwili. Si kwamba amewekwa pumzi, si pumzi. Na wale hawana unene huo pia wako na njia zingine kulingana na kile wamesoma. They have time, wako na muda. They have money, wako na pesa, but they lack energy. Hawana nguvu ya mwili, hawana nguvu. Sasa kaeni chini, hawana nguvu ya mwili. They have no energy. Wakati mmoja tulienda, tukaenda social Sunday, tukaenda na district ya kwangu by then, na tukaenda kukimbia uwanjani, tunafanya mazoezi. Unaona watu wanakula moli, tunaambiana watu wa miaka hii mpaka hapa uwanjani, panga laini, utazunguka uwanja mara moja na kijiti mara moja. Ukifika unapatia mwingine naye aende na kijiti, tukapangana timu ine. Rafu unaona hata wazee wanafanya mazoezi na kutisha, wanataka kukimbia na bado saa ya kukimbia kutisha. Wakati ilipofika kukimbia uwanja, wakakimbia, alafu wanaleta kijiti. Mzee mwingine walipeana vijiti wakiwa wazee wawili, wote ni wanne sita, wanakimbia. Mzee alipopewa kijiti, badala ya kukimbia pande hii, akarudi njia hii mbio, anarudisha kijiti kule yule mwingine ametoka, ati analete kwa wale refarii wanaongoza. Naambiwa mpaka uzunguke uwanja. Nasema nilipokimbia niliona dunia inaruka, na nikajua sitamaliza, wacha nirudishe kijiti. Watu wakifika stage hii mara nyingi wako na ugonjwa wa sukari. Watu wakiwa stage hii mara nyingi wako na pressure, high blood pressure, alafu diabetic, alafu unakuta wengine ni asthmatic. Akikimbia unasikia kifua kama kiko na equalizer, ni kama unavuta kodiani, unalia hii hii.
Na ni mtu nadhani yako na vitu vinalia kwa kifua, na hiyo hawana, wana muda wa kutosha, wana pesa za kutosha, but they have no energy. Ukitaka kujua, unamwambia hebu tukae chini tukalie miguu. Akienda kufika mahali fulani anagonga chini na sikupenda, na akigonga hawezi amuka mpaka umuinue. Sikupenda hii. Na si kwamba vile amelemewa kuna utampa machungwa na umpe vitu vingine arudi, ameenda. Hiyo style unamuona ameenda. Miaka 56 and above. Katika master plan ya Mungu, siku za miaka yako ni miaka 70, unaelekea 80. Ukifika huko 100, ukweli mtupu, hata ukiwa na miaka 85, baraza ya kanisa hili ikae ya nominating, hutachaguliwa mzee wa kanisa. Jina lako linatajwa, watu wanasema jamani, msisumbue mzee, amemfanyia Mungu kazi muda mrefu. Mzee unaachwa. Halafu kamati ya harusi utaitwa, kamati ya mazishi hakuna mahali utaitwa, na kama kuna mahali utaitwa ni nyumbani tu mke wako. Dunia inakuacha pole pole. Na ndio nataka nikuambie, ni Mungu alipanga uweze kujielewa mapema. You connect yourself kutoka kwa hii dunia ambayo inakuacha, you connect yourself na dunia ya mbinguni. Mungu amesema namna gani katika master plan ya Mungu, ili uweze kujua. And let me tell you, uweze kuamuka ujue kwamba duniani hauko muda mrefu. Na ukitaka kujua, rudi nyumbani, chukua picha yako na uweke kioo hapa, picha uliochukuliwa miaka 15, na uweke kioo hapa. Hiki ni kioo ujione, na picha iko hapa, uangalie, utagundua huyu na ndio wewe, huyu yuko kwa kioo ndio wewe, na huyu yuko kwa picha ndio wewe. Uangalia kioo, angalia picha, utagundua huyu ndiye baba wa huyu mwingine, na ni wewe tu, ni wewe tu. Elewa maisha yako duniani ni mafupi. Msomaji, tusomee Ufunuo 14, master plan ya Mungu inasema namna gani? Sasa nimekupa tu kidogo ya master plan. Kesho nitakuguzia tena zaidi ili ujue ni kwa nini tuko na maskini wengi sana duniani, na wengine huongea na sauti ya huruma ili wahurumiwe, na wengine ni wagonjwa na analemewa kwa ugonjwa. Ukifika hospitali unakaguliwa, unaambiwa ni full medical check up, blood work, kila kitu, lakini unakuta wewe si mgonjwa. Shida iko wapi? Umeshikwa na depression, umeshikwa na low self esteem, umerudi chini. Ni kwa nini? Haya utakuja kusoma baadaye, lakini sasa master plan ya Mungu. Soma Ufunuo 14 fungu la 6 na 7.
Biblia inasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
Ndio. Fungu la 7.
Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji.
Wanaume watatu waje hapa kwa haraka tu, maana niko na dakika chache nimalize. Wanaume watatu wajitolee waje hapa. Na hapa nataka niwatajie, ukifika 56 to 70 to 80, elewa watu wakifika hiyo level wote wao wamesimama mara ya mwisho, kila mmoja akienda kupimwa na daktari ni mgonjwa. Mwili unaanza kushut down, wewe unaanza magonjwa yanakutembelea, vitembe utameza karibu kila siku, na utakaa na dawa nyumbani, na si kwamba utakunywa upone, unakunywa uchungu urudi chini, utaendelea nayo mpaka siku ingine. Jana ulikuwa unaumwa na mgongo, kesho utaumwa na kichwa, kesho kutwa ni kifua.
na kuendelea mbele, goti limefura lenyewe na hukuanguka. Hayo ni matatizo. Na kitambo umeshangaa meno mawili yametoka, baadaye huoni vizuri, huoni vizuri. Na ndio ukiona 56 to 70 wale ambao wamesimama, utaona hata akiwa na simu ataiangalia, na ndio hii iko kwa mkono, anairudisha chini na yeye anainama, mpaka unauliza, ukiinua kuliko usumbuke, mpaka uiname mpaka chini. Ni mawazo, anaendelea chini, si kupenda. Alafu utagundua akielekea huko 70, utaona hata akishika kikombe mkono unadhani ni kama ukimuona kwa mbali unadhani anapoesha uji. Ni mkono, ni mkono unatetemeka. Maisha hayo si kwamba ataenda atibiwa apone, ameelekea pole pole. Ikiwa una maisha hapa duniani ya muda mfupi wa only 70 to 80 years, you should have your master plan ya maisha yako. Usikae tu hivi hewani, uwe na master plan ya maisha yako. Connect yourself into the other world, ni ya mbinguni, mahali utaishi milele, mahali hakuna magonjwa. Maana hawa wakiwa wadogo tunawaambia they are growing up. Wakifika hii stage ingine, they are growing to maturity, they are grown. Wakifika hiyo stage ya mwisho na kuambia, unasikia lugha imebadilishwa, they are growing old, you have grown old. Na kweli ukiangalia sura amelemewa. Neno linasema katika Ufunuo 14 fungu la 6, neno la Bwana linasema, neno la Bwana linasema aliona malaika mwingine akiwa na injili ya milele, master plan ya Mungu, injili ya milele, awahubiri watu wote wakao juu ya dunia hii. Halafu anasema hii ni injili ya milele. Malaika naye anatokea akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, maana saa yake ya hukumu ime, maana saa yake ya hukumu ime, maana saa yake ya hukumu ime, maana saa yake ya hukumu ime. Wasabato ambao kweli Wasabato, oi Wasabato, Wasabato, tusiwe watu wa kunyamaza kanisani. Hapa anasema injili ya milele ihubiriwe duniani kote, maana saa yake ya hukumu imekuja. Baada ya kuja na hukumu inakuja. Mathayo 24 inasema hiyo habari njema inahubiriwa duniani, na ikishahubiriwa kwa kila mmoja, kwa wengine itakuwa ushuhuda na kwa wengine ni wokovu. Halafu mwisho utafanya nini? Mwisho utafanya nini? Mwisho utafanya nini? Wale mko huko, mwisho utafanya nini? Ndipo mwisho utakapofika. Katika master plan ya Mungu, habari njema inahubiriwa duniani. Katika master plan ya Mungu, habari njema imehubiriwa duniani. Saa hizi tuko hapa Dodoma kati, dunia yetu tuko na makabila 16,800, 16,800, na wale wamehubiriwa na wameshika ujumbe ni 14,400. 16,800 na 14,400 wamehubiriwa. Wale ambao ni mathematicians, ambao ni mnajua hesabu, wamebaki watu elfu ngapi? Yaani kabila elfu ngapi wapate ujumbe? Dodoma kati hakuna hata moja anajua hesabu. Makabila yote 18,000, 16,800, 14,000 wamehubiriwa, 14,000 wamehubiriwa na 400 wamebaki elfu ngapi? Elfu ngapi? Ati 20 na ngapi? Sema hapa angapi?
Hata mmoja anaweza inuka ajibu aokoe wengine. Kuna wale haona habari hata tukiendelea mpaka saa hiyo ingine. 16,800, 14,400. Nauliza, wamebaki makabila mangapi dunia nzima iwe imehubiriwa? 2,400. Halafu Mathayo 24 nasema habari njema itahubiriwa duniani kote, na hapo ndipo mwisho utafika. Master plan ya Mungu inaonyesha mwisho uko karibu. Tutakuja kuendelea na hii inaitwa eschatology of prophecy, matukio ya siku ya mwisho, siku za mwisho. Watu wanahubiriwa habari njema na wanaendelea kuingia. Vile umesikia president wetu anasema akiwa hapa, Bible schools ambao tunafundisha wako bishops, wako mapastors, wako reverends na ni wa Jumapili, ambao si rahisi wa Jumapili kuja kukaa chini, na wanatujua sisi ni wa Sabato. Wakae chini wasikize, wafundishwe. Tumewafundisha Ufunuo 13, Ufunuo 17, tumewaelezea juu ya Sabato, wengine tumewabatiza na wengine tuwabatiza Novemba. Yaani unashangaa kulingana na master plan ya Mungu ni wale wahubiriwe na wenyewe wakishapata ujumbe ndio watatusaidia kutangaza kilio kikuu, watatusaidia kusimama. Wakisimama wahubirie watu wao, watu wao watawaamini kuliko Njuguna. Maana mimi wananijua ni wa Sabato, wenyewe wanajuana na watu wao. Mungu ni wa ajabu kwamba amewachukua watayarishwe kwa ajili ya siku za mwisho, wakati huu kilio kikuu kinakuja. Lakini kwa nini wanatayarishwa wakahubiri? Kwa sababu aliwaambia walio wake ndani ya kanisa lake waende wakahubiri. Na sisi hatuna shida, tunajua kuandika nitakwenda. Hata kwenda, hata bila kuuliza swali kubwa, jiulize kutoka Januari mpaka saa hii, kutoka Januari mpaka saa hii umeleta wangapi kanisani? Halafu ujiulize ni wapi ulienda. Kwa kusema ukweli, tuna shout wanaitwa Sabato na tunaisema kwa bidii. Ulienda wapi? Nisaidie kuuliza mwenzako, umuulize mpendwa, ulienda mpaka wapi? Muulize tena, usimuulize tu pole pole, shika yeye umuulize mpendwa, ulienda mpaka wapi? Muulize. Kama umeenda sema umeenda wapi, si ukiulizwa cheka. Usicheke. Kama umeenda unajua, kama hukwenda elewa. Habari njema ilionekana malaika akiwa na injili ya milele, halafu ulimwengu uhubiriwe, na wakishahubiriwa kila kabila na lugha na nchi. Na malaika huyu alisema msidhuru nchi, hata miti, hata bahari, msidhuru, ili habari njema iweze kupelekwa. Halafu ndiyo hii habari njema inapelekwa, anatangaza hukumu ya Mungu imekuja. The judgment inaendelea. Halafu hivi karibuni tunafika mwisho, habari njema ifike mwisho, na ni mwisho wa dunia. Kesho tutakuja kuona hatari ya Wasabato katika makambi haya, ili kama unasema unataka nitakwenda nikimtumaini Yesu, unamtumaini Yesu. Ndio swali la kwanza, utakwenda wapi? Swali la pili, ulitumwa na nani? Swali la tatu, ulisikia sauti hiyo wapi? Mpaka ujiulize kweli, are you serious? Are you really serious? Umeamua utakwenda na umekaa kama mtu wa kwenda. Dodoma iko na maelfu ya watu, mwisho unaelekea kwisha. Matukio ya siku za mwisho, master plan ya Mungu inasema itafika mahali, kwa sababu wale wako nje ni wengi, watakuja, wamehubiriwa kwa redio, wamehubiriwa kwa mitandao ya kila namna, ndio waje kanisa. Kuna wale wako ndani, watakanisa litapepetwa, ili watu wa Mungu walioko ndani watoke. Litapepetwa ili watu wa Mungu walioko ndani watoke, na ndiyo nafasi ipatikane ya wale wako nje. Hebu kaa hivi wewe Mkristo ujiulize, kwa kusema ukweli, unapoenda nyumbani jiulize swali la kwanza, na ukifika na nakueleza kitu ambao unaweza fanya ama usifanye, uamuzi ni wako. Ukifika nyumbani, enda kwa kioo, kama ni kikubwa kama kingine nimeona hapa, enda kwa dressing mirror, hata kama ni kadogo au ni kubwa, ujiulize maswali haya: mimi nimefaidi kanisa hili na nini? Msaada wako ni gani? Kuwako ndani kanisa limebadilika mpaka wapi? Jiulize, jibu andika hapo. Halafu enda hatua ya pili, mimi ninaelekea wapi? Kama unajua unaenda mbinguni and you are serious, andika hapo. Unafanya nini ndio uonekane you are going? Ni nini unafanya cha kuonyesha unaenda? Swali la nne, jiulize, leo usipoenda kanisani kutakuwa na hasara gani kwa sababu hauko? Ni watu watakumiss, yani wewe watu watakumiss kanisani. Kama ni wataimba ndio, kama ni mashemazi watachukua sadaka ndio, na watakumiss. Hata ukimiss mwezi mzima, uangalie faida yako. Ndio ujiulize, ukimiss mbinguni nani atakukumbuka? Wale wote wataenda mbinguni, wengi kama mchanga wa bahari. Nisaidie, muangalie aliye karibu nawe, muangalie. Hebu muangalie, angalia vile ameketi, uangalie vile amekaa, halafu uangalie mtu huyo umeangalia hivi, akimisi mbinguni kutakuwa na huzuni. Uangalie akimisi mbinguni kuna huzuni, ati dhahabu fulani haikuonekana. Hebu we angalia kwa kanisa hili, kama ukimisi hatuna habari, hata kama ulienda safari hatujui, umekosekana hatujui. Sasa mbinguni. Swali la pili, maana mwisho unapofika, mwisho ukifika, habari njema ikimalizika kuhubiriwa, mwisho unafika. Kile kitafika hapa nitawaeleza kesho, ni kupepetwa. Ndipo wote ambao hawana shughuli na hawana kazi watatoka, watatolewa, ndio mlango wa rehema ufungwe. Mpendwa, ninakuombea na ninakusihi. Kuna sehemu unapatikana sana na hauchelewi, lakini kanisani unaweza chelewa. Ikifika saa 3, saa 4 hauchelewi kulala. Saa hizi tukienda mezani kwa chakula hautachelewa kula. Kuna sehemu hauchelewi, lakini mbinguni kwa ajili ya uzima wa milele ni mambo gani unayojihusisha nayo kwa ajili ya ufalme wa mbinguni?